Hujuma za Israeli zimebomoa misikiti 1,000 Gaza tokea Oktoba 7. Hujuma za Israeli zimebomoa misikiti 1,000 Gaza tokea Oktoba 7. Wizara ya Wakfu ya masuala ya dini katika ukanda wa Gaza imesema mashambulizi ya vikosi vya utawala katili wa Israeli dhidi ya eneo hilo. Hujuma za Israeli zimebomoa misikiti 1,000 Gaza tokea Oktoba 7. Wizara ya Wakfu na masuala ya dini katika ukanda wa Gaza imesema mashambulizi ya vikosi vya utawala katili wa Israel dhidi ya eneo hilo lililozingirwa yamebomoa na kuharibu misikiti 1,000 tokea Oktoba 7 mwaka uliopita hadi sasa. Ofisi ya habari ya Palestina katika ukanda wa Gaza imeinukuu Wizara ya Wakfu na masuala ya dini katika ukanda huo ikisema kuwa tangu Oktoba 7, 2023 jeshi la Israel limeharibu misikiti 1,000 kati ya 1,200 iliyopatikana katika eneo hilo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu. Wizara hiyo imesema kuikarabati misikiti hiyo kunahitaji zaidi ya dola milioni 500. Imeeleza kuwa baadhi ya maeneo hayo ya ibada ni turathi za historia na yana ukongwe wa zaidi ya miaka 1,000. Aidha, vikosi vya utawala haramu wa Israeli vimeharibu na kuvunjia heshima makumi ya makaburi katika ukanda wa Gaza tokea Oktoba 7 hadi sasa, bali na kushambulia pia makanisa. Wizara ya Wakfu na masuala ya dini ya Gaza imeripoti kuwa kanisa la Kiorthodoksi ambalo ni kongwe na la kihistoria ni miongoni mwa makanisa yaliyoharibiwa na hujuma hizo za Israel huko Gaza. Taarifa ya wizara hiyo imeongeza kuwa mashambulizi hayo ya kinyama ya utawala wa Kizayuni yamepelekea kuwaua shahidi, wanazuoni, wahubiri, maimamu na waadhini zaidi ya 100 tangu Oktoba 7 hadi sasa. Kadhalika, hujuma hizo za Israel dhidi ya Gaza zimeripotiwa kulenga ofisi za kamati za kukusanya zaka, madrasa na Kurani na makao makuu ya benki ya Wakfu. Hii ni katika hali ambayo shirika huru la kutetea haki za binadamu la Euromed Human Rights Monitor limeripoti kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli umewaua shahidi maprofesa 94 wa vyuo vikuu, mamia ya walimu na maelfu ya wanafunzi katika ukanda wa Gaza katika muda wa miezi 3 iliyopita. Kwingineko ni kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya Israeli yaendelea kuungwa mkono kwa mara nyingine tena. Ubelgiji imejiunga kwenye safu ndefu ya waungaji mkono wa hatua ya Afrika Kusini ya kufungua kesi dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kutokana na jinai zake za kupindukia dhidi ya watoto wachanga, wanawake, vizee na watu wa kawaida huko Gaza. Kesi ya kihistoria iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya utawala katili wa Kizayuni imewafurahisha walimwengu katika kona zote za dunia. Katika siku za awali tu za mwaka mpya wa 2024, Afrika Kusini iliushtaki utawala wa Kizayuni na kufanya mauaji ya kimbari na kukanyaga sheria za kimataifa tangu mwaka 1948 hadi hivi sasa. Mahakama ya Kimataifa ya ICJ ilisikiliza kesi hiyo tarehe 11 na 12 za mwezi huu wa Januari, na hiyo ilikuwa ni hatua ya kihistoria ya kuburuzwa kizimbani na utawala wa Kizayuni kutokana na mauaji yake ya kizazi cha Wapalestina hasa wa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Bi Caroline Gennez, waziri wa misaada ya ujenzi na ustawi wa Ubelgiji, amegusia suala ya kusikilizwa kesi iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya Israeli inayofanya mauaji ya kimbari dhidi ya wananchi wa Gaza na kuandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba iwapo mahakama ya kimataifa ya ICJ itatoa hukumu dhidi ya Israeli katika kesi hiyo, Ubelgiji itaiunga mkono kikamilifu hukumu hiyo. Kabla ya hapo pia naibu waziri mkuu wa Ubelgiji, sambamba na kulaani jinai za Israel, kwenye ukanda wa Gaza, naye alitangaza kuunga mkono kikamilifu hatua ya Afrika Kusini ya kushtaki Israeli kwenye mahakama ya kimataifa ya ISJ kutokana na jinai zake kubwa mno dhidi ya wananchi wa Gaza. Nchi nyingi duniani pamoja na wataalamu zaidi ya 200 na maprofesa wa sheria za kimataifa nao wametangaza waziwazi kuwa wanaunga mkono hatua hiyo ya Afrika Kusini, kama ambavyo wanaunga mkono pia kutolewa hukumu dhidi ya utawala wa Kizayuni katika mahakama hiyo. Na tukiachana na taarifa hiyo, walimwengu waendelea kutoa mwito wa kuwepo taifa huru la Palestina. Walimwengu waendelea kutoa mwito wa kuwepo taifa huru la Palestina. Viongozi mbalimbali wa dunia wametoa mito ya usitishwaji vita katika ukanda wa Gaza na kuwepo kwa suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina, na kusema kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kuwepo amani ya kudumu eneo hilo. Utawala haramu wa Israeli ambao umeapa kuitokomeza harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetupilia mbali mito ya uwepo wa taifa huru la Palestina na kusema utaendelea kuwa na udhibiti wa usalama huko Gaza hata baada ya vita hivyo kumalizika. Mshirika wake mkuu Marekani na nchi nyingine kadhaa, suluhisho la mataifa mawili ndio njia pekee ya kuhakikisha usalama wa kudumu wa pande zote. Ya kuhakikisha usalama wa kudumu wa pande zote. Kabla ya mkutano na wajumbe wa Israel na Palestina, mkuu wa sera za kigeni na Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesisitiza juu ya suluhisho la mataifa mawili na kusema Israeli haiwezi kudumisha amani kwa mtutu wa bunduki. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema uwepo wa mataifa mawili ya Israel na Palestina ndiyo suluhu pekee katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Mawaziri 27 wa mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya watakutana na waziri wa mambo ya nje wa Israel kabla ya kuzungumza na mwanadiplomasia mkuu wa mamlaka ya ndani ya Palestina Riyadh Al-Malki. Waziri wa mambo ya nje wa Misri, Jordan na Saudi Arabia pia watafanya mazungumzo na mawaziri hao wa Ulaya. Wapalestina kwa upande wao, hususani harakati za mukwama huko Palestina, zimekuwa zikisisitiza kuwa njia pekee za utatuzi wa kadhia ya Palestina ni kuendeleza mapambano dhidi ya utawala ghasibu wa Israeli unaotenda jinai kila leo dhidi ya Wapalestina. Na kwingineko, Hizbullah yazima uvamizi wa kijeshi wa Israeli kusini ya Lebanon. Hizbullah yazima uvamizi wa kijeshi wa Israeli kusini ya Lebanon. Wanajihadi wa harakati ya Hizbullah ya Lebanon wametibua uvamizi wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kusini mwa nchi hiyo ya Kiarabu, huku ngome ya utawala huo gasibu zikiendelea kulengwa kwa makombora ya kundi hilo la Mukwama, likiwa ni jibu la mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Wazayuni katika ukanda wa Gaza. Kanali ya televisheni ya Al-Manar imetangaza kuwa wanamukwama hao wa Hizbullah wameshambulia na kusababishia hasara kubwa jeshi la utawala wa Kizayuni katika mji wa Zait karibu na mpaka wa Lebanon lilipokuwa likijiandaa na kushambulia maeneo ya kusini mwa Lebanon. Al-Manar imenukuu taarifa ya Hizbullah inayosema kuwa wanajeshi kadhaa wa utawala wa Kizayuni wamejeruhiwa kwenye makabiliano ya Mukwama. Haya yanajiri saa chache baada ya Hizbullah kusema katika taarifa kuwa wapambanaji wake washambulia kwa kombora zito la Bukan mkusanyiko wa wanajeshi wa Israeli katika kituo cha Hadab al-Bustan. Al-Manar imeripoti kuwa wanajeshi kadhaa wa Kizayuni wameangamizwa na kujeruhiwa kwenye shambulio hilo la kombora la jana jioni la Hizbullah. Sambamba na hayo, harakati za Hizbullah ya Lebanon pia linaendelea kukabiliana na adui mzayuni kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kutoa vipigo Wa utawala ghasibu kwa kuvishambulia vitu vyake vya kijeshi, ujasusi na zana za kijeshi. Avichay Adraee, msemaji wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel, alikiri kuwa mashambulizi ya makombora ya harakati ya Hezbollah ya Lebanon huko Kelfriwal inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israel yamekuwa na ufanisi wa kulenga shabaha. Shukrani kwa Baba Kivita. Jina langu ni Zamzam.